Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana itakushangaza. Kusema tu ule ukweli ni kwamba hii ni moja kati ya update ambazo zitakushangaza sana ukilinganisha kwa vitu ambavyo vimeshatokea na hiki kitu ambacho kinaelekea kutokea au kimeshatokea sasa hivi. Ni kwamba lazima utabaki mdomo wazi. Kitu ambacho kimehappen bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kabisa kwamba Harmonize bwana, wasanii wengi sana wameshajitoa katika lebo yake ya KONDEGANG au Konde Music Worldwide, na sababu ambayo imewafanya wao kujitoa bwana, kila mtu hajafunguka rasmi kwamba ni nini hasa kilichomkera au ni nini hasa kimetokea mpaka yeye akaamua kujitoa katika lebo hiyo. Ukiachana na Country Boy ambaye alijitoa mnamo mwaka jana mwanzoni kabisa Februari, ni kwamba yeye alisema kwamba ni mkataba ulikuwa umeisha, hakutaka tena kuendeleza mkataba huo, na sasa hivi tunaona Country Boy kama vile amepotea mazima. Lakini pia vile vile yupo Killy pamoja na Chidi, na wenyewe nao pia hawakusema exactly kwamba ni nini hasa kimewatoa pale, lakini na wenyewe nao pia tunaona kama vile wamenyamaza kimya, hakuna project yoyote ambayo imetokea au ambayo wameifanya mpaka sasa hivi. Ukiachana na Chidi pamoja na Killy, pia vile vile bwana, kwa upande wa ANJELA naye ambaye ni zao la pale pale KONDEGANG, ni kwamba kabla ya hapo ni kwamba ANJELA alikuwa hafahamiki kabisa, hatumfahamu, tofauti na hao wasanii wengine kama vile Country Boy pamoja na Chidi na Killy tulikuwa tunawafahamu kutokea way back kabla ya kuingia KONDEGANG. Lakini ANJELA yeye amepewa brand na KONDEGANG pale, lakini na yeye pia amejitoa, na yeye pia hajasema exactly kwamba sababu ya yeye kujitoa ilikuwa ni nini. Na ndio hivyo akawa amejitoa, lakini yeye tunaanza kuona kuna project ambazo anazipika zitakuja hivi karibuni. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ANJELA amevifanya hivi karibuni ni kwamba imewashangaza watu wengi sana. Unajua ANJELA bwana, watu wengi sana walikuwa wanamuona kama vile very sweet girl, yani ni msichana ambaye hana makuu, hana mambo mengi, hana mambo fulani vya kufuata mambo ya fashion na nini, uni unyamwezi na nini, vitu hivyo ANJELA watu walikuwa wanafahamu kabisa kwamba ni vitu ambavyo hana kabisa. Na pia vile vile ni msichana ambaye ana kipaji. ANJELA bwana, kwenye swala la sauti ni moto wa kuotea mbali. Nadhani hicho ni kitu ambacho kilimfanya yeye kuingia pale KONDEGANG, na Harmonize ali notice hilo na ndio maana akamsaini katika lebo yake. Sasa ANJELA bwana, hivi karibuni ilikuwa tunafahamu kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya birthday ya Harmonize, ilikuwa ni siku ya tarehe 15 mwezi wa 3, tarehe 15 March, ambapo Harmonize ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na kupitia page yake ANJELA aliposti, aliweka posti kumuishi Harmonize birthday, sawa? Alimuishi Harmonize birthday, akaandika pale happy birthday brother, alafu akamtag pale Harmonize, kitu ambacho kilienda viral sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii huko, ambapo kila mtu alishangazwa kuona kwamba ANJELA imekuwaje amempost Harmonize na kumuishi happy birthday, wakati ukizingatia kwamba yeye amejitoa pale KONDEGANG, kwa sababu watu wengi sana wanauaga wana hiyo perspective kwamba mtu akijitoa kwa, yani msanii akijitoa katika lebo amejitoa kwa shari, kwa ngori, kwa ndombolo, mbilinge na vitu vingine kama hivyo. Lakini nadhani kwa upande wa ANJELA haikuwa hivyo, japokuwa kulikuwa kuna vuta ni kuvute mpaka kwenda katika mamlaka husika kama vile BASATA, ili mradi tu kuweza kupata haki ya zile kazi zake na page na kila kitu. Maana kwa sakata la ANJELA ni kwamba alistopishwa mpaka kupost, yani alinyang'anywa mpaka akaunti yake ya Instagram kipindi ambapo anahangaika au anahangaikia swala zima la kujitoa pale KONDEGANG. Unaona? Lakini at the end of the day ndo hivyo bwana, ANJELA amemuishi Harmonize birthday, amtakia pale happy birthday. Lakini pia vile vile ni kwamba ANJELA hakuishia hapo bwana, ANJELA amevuka mipaka. ANJELA bwana amefanya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, yani kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi kwamba hey, imekuwaje tena ANJELA amefikia huku. ANJELA bwana amechora tattoo ambayo tattoo ya Harmonize. Umeona? ANJELA amechora tattoo ya Harmonize, kitu ambacho bwana kimefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi. Ni kitu ambacho watu wengi sana hawaku expect au hawakutegemea kabisa kwamba ANJELA kwanza kabisa anaweza akajichora tattoo. Lakini sio tu kwamba anaweza akajichora tattoo, vile vile watu wengi sana hawakutegemea kwamba ANJELA anaweza akajichora tattoo ya Harmonize. Umeona, kwa sababu amejitoa katika lebo ya Harmonize. Imekuwaje tena leo hii anajichora tattoo ya Harmonize kwenye mbavu zake? Yani hapa ubavuni ANJELA anachora tattoo hiyo. Sasa page zimelipuka zaidi ukiachana na ile tu alivyopost katika Insta story. Sasa kupitia hii issue, ili tukio lingine hapa la kujichora tattoo bwana, imekuwa ni moja kati ya discussion kubwa sana huko mitandaoni. Maana ANJELA mwenyewe ameshare hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ameandika pale wakati anachora hiyo tattoo akaandika pale from my brother Harmonize TZ, muongoza njia, alafu akaweka pale emoji ya kopa. Unaona?
Harmonize haja replay, hajajibu, hajaposti, amechuna kimya. Yani amenyuti, yani amenyamaza kimya, hajarespondi chochote kwa hiki kitu ambacho Harmonize amekifanya. Umeona eh? Na mtu ambaye amemchora ANJELA tattoo anaitwa The Lion Ink, ambaye ndiye aliyechora hii tattoo. ANJELA amechora tattoo ambayo imeandikwa hapa Harmonize, afu chini akaweka tarehe ya Harmonize ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 3. Umeona bwana, nadhani inawezekana kwamba kweli akawa amejitoa, lakini bado anakumbuka mchango wa Harmonize kama nilivyokuambia kwamba bila ya Harmonize ANJELA asingefikia mainstream, yani watu wasingemfahamu kwa hii massive ya audience ambayo amekuwa nayo sasa hivi ukilinganisha na hapo awali. Alikuwa tu ni mwimbaji tu wa kawaida, yani ni mwimbaji wa hizi nyimbo tu za cover za wasanii tofauti tofauti, lakini Harmonize alivyo notice kipaji chake akamchukua, akafanya naye kazi, akamsaini, amemtambulisha kwa Watanzania. Sasa hivi amekuwa na fan base, umeona vitu kama hivyo. Japokuwa amejitoa katika lebo, lakini still bado nadhani ANJELA atakuwa anakumbuka mchango wa Harmonize katika karia yake ya muziki. So ni kwamba mambo bwana yamekuwa ni moto kweli kweli kwa upande wa ANJELA. Na ndo hivyo tena ameamua mpaka afikie hatua hiyo ya kujichora tattoo, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana washangae kwamba imekuwaje bwana binti huyu amechora tattoo, maana watu wengi sana nadhani imekuja kwao kama surprise. Sasa page ya kwanza kabisa hii hapa wamepost hapa, ameandika kwamba ANJELA amechora tattoo ya jina la Harmonize pamoja na tarehe ya kuzaliwa ya Harmonize tumboni kwake. Lakini pia vile vile kuna page nyingine kwamba amesema kwamba bwana ANJELA ameamua achore tattoo ya Harmonize. ANJELA hana tatizo na bosi wake wa zamani Harmonize, ameamua kwenda kuchora tattoo ya jina la Harmonize kama moja ya kumbukumbu kwenye maisha yake. Page nyingine tena wameandika kwamba bwana, kiukweli sioni sababu iliyomfanya ANJELA afanye yote haya kwa ajili ya Harmonize, au kisa amemsaidia kumuinua kimuziki mpaka sasa hivi hapo alipo. Eti ANJELA anaharibu ngozi yake kwa kuchora tattoo ya jina la Harmonize na tarehe yake ya kuzaliwa. Hayo yote kisa happy birthday tu ya Harmonize. Kiufupi mimi naona ANJELA anaharibu ngozi yake kwa vitu visivyo na maana kabisa. Ameshindwa kufanya kitu chochote mpaka aharibu ngozi yake. Watu wameuliza hivyo. Okay, kuna mtu mwingine akaandika hapa pia, mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, kuna ulazima gani wa ANJELA kufanya yote haya kisa Harmonize? Ameuliza hivyo. Unaona eh? Haya. Okay. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba ANJELA amejichora tattoo ya Harmonize, amuita muongoza njia. Unaona eh? Lakini kuna page nyingine tena hapa wameposti the same thing wakiwa wameandika kwamba amesema kwamba Insta ukilala kidogo tu umepichwa. Huko katika Insta story ya Harmonize ya ANJELA ameposti video akiwa anachora tattoo ya jina la Harmonize pamoja na tarehe yake ya kuzaliwa. Je, una maoni gani kuhusiana na uamuzi ambao ANJELA ameamua kuufanya? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako kuhusiana na hili swala. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.